Kuna watu hawana nidhamu, hawana maadili na ndio maana kila siku wanashtakiwa.
Mm.
Of which kwa mimi ni tofauti kidogo. Nimekuwa mtu mwenye nidhamu, mtu mwenye maadili, mwenye heshima, mtu ambaye ninafahamu mipaka yangu ya kazi, mtu ambaye ninafahamu natakiwa kuzungumza kitu gani, nizungumze mpaka wapi, kitu gani kipo kwenye eneo langu la kuzungumza na kitu gani hakipaswi mimi kuzungumza.
Mm. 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 Mm.
Huyo ndio mimi Ahmed Ally.
Ubaya uko peke yako.
Niko peke yangu tu Tanzania hii, yeah.
Inakukera au inakuumiza kuona watu hawaigi kile ambacho unakifanya?
Hainikeri, lakini ninaendelea tu kuwasisitiza wafuate misingi ya kazi zao. Wasiwe kama wasiwe watu wa kupotoka.
Mm.
Wazingatie weledi na misingi, na kama hawakusoma basi wanisome mimi.
Okay.
Yes, yani kama haukupita shuleni ukafundishwa unatakiwa kuwaje kwenye kazi zako, basi unapaswa kuniangalia tu mimi, unakuwa umepata elimu tosha.
Eh.
Sasa unajiuliza, mfano afisa habari wa timu anaingia dressing room half time, anakwenda kufanya kitu gani?
Okay.
Yeye ni kocha ama anakwenda kupeleka dawa mganga?
Eh.
Unajiuliza, haupati majibu, lakini unakuja tu kupata majibu ya kwamba huku ni kukosa weledi na kutofahamu misingi ya kazi yako.
Eh.
Unakwenda dressing room afisa habari kufanya kitu gani?
Kuna ambao walienda dressing room semaje?
Yes, ama unatoa maneno ya uchonganishi afisa habari ili iwe nini?
Eh. Eh.
Unataka nani apigane na nani? Unataka nani afanye vurugu dhidi ya nani? Kwa sababu unapotoa maneno ya uchonganishi manake unatengeneza cheche.
Mm.
Unataka nani apigane na mtu gani? Kwa hiyo ukija kuangalia kiundani, basi hapa ni kuna matatizo ya uweledi.
Mm.
Kwa hiyo mimi ni wasihi tu, kuweni kama Ahmed Ally, mtafaulu hapa duniani.
Sawa. Sawa, hamna shida. Mmewasili hii leo Ruangwa, mmepitia pale Mtwara kupitia shirika la ndege la Air Tanzania. Baada ya kuwasili hapa, mipango ikoje? Kwa sababu tunafahamu mechi ni tarehe 19.
Ya, mechi ni tarehe 19 na leo tumekuja zetu hapa Ruangwa. Hii mechi kidogo ni sensitive na ndio maana umeona tumekuja mapema. Kawaida mikoani huwa tunakwenda siku moja kabla, yani tungeingia siku moja leo, kesho ikawa ni mechi. Lakini kwa ugumu wa hii mechi dhidi ya Namungo tumelazimika kuja mapema zaidi, yani kuwahi zaidi kufanya maandalizi na kupata utulivu. Lakini kama haitoshi, Ruangwa at least kuna viwanja vya kufanyia mazoezi, na tashukuru uongozi wa shule ya Wonder Kids kwa kutupatia uwanja wao. Tunafanya mazoezi katika mazingira ya kufanana na Bunju fulani hivi. Kwa hiyo tuko hapa mapema kwa ajili ya maandalizi ya mchezo huo, na mechi dhidi ya Namungo ni mechi kweli kweli, ni mechi ngumu hasa. Ni mechi ambayo imebeba vitu vingi ndani yake. Kwanza ukiangalia Namungo, ukiachilia mbali kipindi round ya kwanza, Namungo alikuwa anasuasua sana. Lakini mara baada ya kumchukua Mwalimu Juma Ramadhani Mgunda, Pep Guardiola ameibadilisha sana timu ya Namungo hivi sasa na kuifanya kuwa timu tishio. Lakini kumbuka Namungo, Mgunda anaifahamu vema Simba Sports Club. Kwa hiyo anapelekea mchezo huu kuwa ni mchezo mgumu sana. Na kama haitoshi, yako mabadiliko ambayo ameyafanya kwenye kipindi cha dirisha dogo la usajili na kuifanya timu yao kuamka na sasa kuwa ni timu tishio. Na sisi baada ya kuifanyia upembuzi yakinifu Namungo, tukasema hii sio timu ya kubeza. Hii ni timu ambayo tunapaswa kuingia full mkoko. Hii ni timu ambayo tunapaswa kwenda full masinondo, kwenda kusekiwa alama tatu, kwa sababu tukifanya masihara kidogo tu tutavuliwa taulo ukweni.
Okay.
Kwa hiyo tukasema wacha tujipange sawa sawa, twende kumkabili Namungo tukifahamu ubora na ugumu aliyokuwa nao. Lakini kwa misimu miwili mtawalia tumekuwa tukipoteza dira yetu ya msimu tukiwa hapa Ruangwa dhidi ya Namungo. Msimu wa mwaka juzi tulikuwa kwenye mbio za ubingwa, lakini tukaja hapa Namungo Ruangwa tukaokota sare, na hapo tukawa tumepoteana mazima, na ile ikatuathiri kisaikolojia. Tukaenda kucheza nusu fainali na Azam FC ya kombe la shirikisho tukatolewa. Hiyo yote ni athari ya Namungo Football Club.
Tukajipanga tena msimu wa mwaka jana tukiwa kwenye hali mbaya, lakini tunao nafasi ya kushika nafasi ya pili, yaani tunapigania kushika nafasi ya pili katika ligi kuu ya NBC. Tukaja hapa Namungo tukapoteza dhidi ya Namungo FC, tukawa tumepoteza nafasi ya kushika uwezo wa kushika nafasi ya pili na hatimaye tukashika nafasi ya tatu. Kwa hiyo Ruangwa hapa dhidi ya Namungo imekuwa ni sehemu ya kutupotezea timing zetu na kutuharibia malengo yetu ya msimu. Sasa msimu huu tumejipanga kivingine kidogo, tumekuja kitofauti kuhakikisha ya kwamba tunachukua alama tatu ili tusipoteze malengo yetu. Sababu malengo yetu msimu huu ni kuchukua ubingwa. Sasa tukipoteza hapa dhidi ya Namungo, maana yake tunajipotezea timing yetu. Hatutaki hicho kitokee, ndio maana tuko mapema hapa kujiandaa na mchezo huo.
Utofauti wa msimu huu ambao mnakuja kukabiliana na Namungo na hii misimu ile ambayo amepotezea dira yenu kuelekea ubingwa, unauona ni mkubwa kiasi gani ambao unawapa nyinyi matumaini ya kwenda kuchukua alama tatu?
Msimu huu ukiachilia mbali userious huu ambao tumeuongeza, ikiwemo kuja mapema kujichimbia hapa Ruangwa, lakini kingine ambacho tumekiongeza bora zaidi ni ubora wa kikosi chetu. Timu tuliyokuwa nayo hivi sasa inatupa matumaini ya kwamba tuna uwezo wa kumvimbia na kumfunga Namungo. Haitakuwa rahisi, lakini timu hiyo tunayo ya kufanya hivyo.
Mpaka
Sasa uliza
sasa hivi ambao walikuwa majeraha na kurejea kwenye kikosi, hali yao ipo. Tumemwona Kibu Dennis umesema amerejea, yuko fiti kwenda kukiwasha kesho.
Ya Kibu pekee ndo alikuwa majeruhi na ameshapona, amekosa michezo miwili na sasa yuko timamu, ameshajiunga na wenzie akisubiri. Niseme tu kwamba yuko fiti kwa 100% kucheza dhidi ya Namungo FC.
labda kwa ujumla, baada ya kuwasili hapa, hali ya kikosi ikoje kwa ujumla kabisa?
Hali ya kikosi iko sawa, wachezaji wetu wote wako vizuri, wote ambao tumesafiri nao 22 ambao tumekuja nao hapa wote wako vizuri, hakuna mwenye changamoto yoyote, na hata baada ya mazoezi ya leo hakuna ambaye ana changamoto yoyote. Hii ni kusema kwamba tuko tayari kwa ajili ya kesho yetu.
Mnaitaka nafasi ya kwanza sababu walioko wanazidi kujichimbia pale semaji.
Ya nafasi ya kwanza ndiyo hadhi yetu sisi Simba Sports Club, hususan msimu huu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo tunatakiwa kukaa pale by any means. Anayetuchelewesha ni Dodoma Jiji tu, naye tumemuona tayari ameshapona, na tukawa tunaomba bodi ya ligi angalie tumpate mapema, tumalizane naye mapema ili mnyama aweze kurejea kwenye nafasi yake.
Okay.
Kwa yoyote ambaye atakuwa anafurahia ama anajisifia yuko nafasi ya kwanza, kabla hajajisifia yuko nafasi ya kwanza, aendelee kumwombea Dodoma Jiji, labda asipone.
Okay.
Lakini Dodoma Jiji akipona akiwa timamu, mnyama anarudi kwenye nafasi yake. Wao wako nafasi ya kwanza ama nafasi ya pili ni kwa sababu tu ya Dodoma Jiji, ajali walioipata, lakini sio kwa ubora wao.
Okay. Okay.
Maana yake ni kwamba Dodoma Jiji wakishapona ama tayari wameshapona, maana wana mchezo siku mbili hizi na Tanzania Prison, maana yake tayari wameshapona.
Yeah. Sahihi. Wako sawa sawa.
Tunasubiri tu tupangiwe mchezo wetu huo, mnyama arejee kwenye nafasi yake. Kwa sasa wala hatuna pressure, kwa sababu tunajua namba moja ni nafasi yetu sisi Simba Sports Club.
Na umewaona walivyomtandika mmoja ya watu ambao wamesema kimuona yeye basi ujue nyuma uko yeye.
Wale ni ndugu kabisa, kwa hiyo ni wenyewe kwa wenyewe wamecheza, wenyewe kwa wenyewe, ni wenyewe kwa wenyewe, wao kwa wao, wenyewe kwa wenyewe, Beka na Bakari, Asha na Aisha wamecheza.
Okay. Au wamecheza. Hakuna kupepesa maneno hapa. Okay. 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 Wamecheza.
Kwa hilo wala lisikusumbue.
Kwa kama wanamfunga lakini waombe Dodoma Jiji asipone.
Dodoma Jiji akae Benjamin Hospital miaka yote ndio atatuacha kwa pointi, lakini akitoka tu mnyama amerudi kwenye nafasi yake ya kwanza,
Dodoma. Kwa wafurahie mara mwisho mwisho Dodoma akija wanarudi pale alipokuwepo.
anarudi mnyama hapo.
Bwana nikushukuru sana Ahmed Ally.